Jibu swali la Mheshimiwa Zubeir Mohamed Kuchauka, mbunge wa Liwale kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mujibu wa miongozo iliyopo ya ufutaji na uondoshaji wa mali chakavu ikijumuisha vyombo vya moto katika halmashauri na taasisi za serikali, Wizara ya Fedha ina jukumu la kuhakiki na kutoa vibali vya ufutaji na uondoshaji wa mali chakavu. Kwa mwaka wa fedha 2023/2024, Wizara ya Fedha ilitoa jumla ya vibali vya kuondosha mali chakavu 160 katika halmashauri na ofisi za serikali. Kati ya vibali hivyo kulikuwa na vibali vya magari chakavu 976 yenye thamani ya shilingi bilioni 2.4. Aidha, magari chakavu 223 yenye thamani ya shilingi bilioni 1.6 yaliondoshwa kwa njia ya mnada kwa taasisi 54. Vile vile, ufuatiliaji na tathmini ya magari ya miradi iliyofanyika na kubaini magari 339 yenye thamani ya shilingi milioni 479,565,000 kuwa ni chakavu na taratibu za uondoshaji wake zinaendelea. Mheshimiwa Naibu Spika, kati ya Julai na Agosti 2024 vibali 70 vya uondoshaji wa magari chakavu vimetolewa kwa halmashauri na ofisi za serikali. Aidha, Septemba 2024 Wizara ya Fedha itaratibu na kusimamia minada kwenye taasisi 54 ya uondoshaji wa vyombo vya moto 150 katika mikoa 9 ambayo ni Dar es Salaam, Mbeya, Arusha, Morogoro, Mtwara, Njombe, Lindi, Pwani na Dodoma. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Kuchauka.
Asante kwa majibu mazuri ya serikali yanayoonyesha kwamba kuna juhudi kubwa inafanyika. Lakini kwa sababu ya magari haya au mitambo hii kwenye halmashauri zetu na taasisi za serikali huwa zinachukua muda mrefu sana, kiasi kwamba nafanya kwamba serikali ilipate hasara na vinginevyo ni kuwa ni uchafu kwenye halmashauri zetu. Je, ni mkakati upi unaofanyika na serikali kuhakikisha magari haya yanaondolewa kwa wakati na serikali isiendelee kupata hasara? Swali la pili, mchakato mzima wa kuiondoa hayo magari tangu gari linapoonekana kwamba haliwezi kutengenezeka mpaka unapoingiza kwenye mnada, mchakato huo unachukua muda gani?
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Kabla ya kujibu maswali mawili ya Mheshimiwa Kuchauka, naomba nimpongeze kwa ufuatiliaji wa swala hili. Mheshimiwa Naibu Spika, swali lake la kwanza ni wajibu wa taasisi husika na halmashauri wanaotakiwa kuzipitia na kubaini gari chakavu au vyombo vya moto chakavu na kuripoti kwa kufuata taratibu serikalini. Kwa hiyo nielekeze ama niwaombe ndugu zangu wanaoongoza taasisi hizo kufuatilia na kuhakiki, wakibaini kwamba gari hizo ni chakavu, basi walete taarifa kwa Wizara ya Fedha. Wizara ya Fedha itahakiki na kutoa vibali kwa ajili ya kuuza. Swala lake la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, hakuna muda maalum isipokuwa vipo vigezo ambavyo vinaashiria kwamba sasa gari imekuwa chakavu. Vigezo hivyo ni mfano kama mileage, yani kama imetembea kilomita zaidi ya 500,000, ama gari umri ambayo imeishi umri mrefu zaidi ya miaka 8, lakini ajali kubwa, mazingira ya gari, lakini mabadiliko ya teknolojia. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Kawawa.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa kuwa magari haya yako mengi pia katika mawizara na taasisi za serikali na tuna vyuo vya VETA tulivyojenga nchini vinahitaji magari ya kufundishia. Je, serikali haioni iko haja sasa ya baadhi ya magari haya yakapelekwa kwenye vyuo vya VETA kwa ajili ya kufundishia utengenezaji wa panel beating, yani uundaji wa magari na mechanics na umeme wa magari, wakati ndio huu?
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Spika. Naomba kujibu swali dogo la nyongeza la Mheshimiwa Kawawa kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Kawawa ametoa ushauri, ushauri wake umepokelewa, tunaenda kufanyia kazi.
Asante Mheshimiwa, tunaendelea. Wizara ya Utamaduni, Sanaa, Mheshimiwa Stella Fiayo.
Mheshimiwa Stella Simon Fiayo, mbunge wa viti maalumu, anauliza, je, lini serikali itajenga uwanja wa michezo wilayani Ileje? Swali hili linajibiwa na Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, Dr. Damas Ndumbaro.
Jukumu la ujenzi wa miundombinu ya michezo ni la serikali, ikiwemo mamlaka za serikali za mitaa Kwa kushirikiana na wadau wa sekta ya michezo, taasisi, mashirika na watu binafsi. Kwa sasa serikali iko katika ukarabati wa viwanja vya Benjamin Mkapa pamoja na Uhuru jijini Dar es Salaam, ujenzi wa uwanja wa Arusha na ukarabati wa viwanja vingine vitano vya mazoezi kwa ajili ya mashindano ya CHAN 2025 na AFCON 2027. Hivyo basi, serikali inashauri halmashauri ya wilaya ya Ileje kutenga fungu katika bajeti yake ili kutekeleza mradi wa ujenzi wa kiwanja cha michezo wakishirikiana na wadau wa maendeleo. Wizara ipo tayari kuwapatia wataalamu wa miundombinu ya michezo kuwashauri ipasavyo na itakapofika hatua ya utekelezaji ya mradi wa ujenzi huo wa uwanja. Mheshimiwa Naibu Spika, kupitia bunge lako tukufu nazipongeza halmashauri za wilaya za Kinondoni kwa kujenga uwanja wa KMC, Bukoba mjini kwa kujenga uwanja wa Kaitaba, Nyamagana kwa kujenga uwanja wa Nyamagana, halmashauri ya mji wa Babati uwanja wa Tanzanite na halmashauri ya Namungo uwanja wa Majaliwa Stadium kwa kuonyesha mfano bora na sasa wamiliki na kuendesha viwanja vya michezo vya kisasa.
Mheshimiwa Stella.
Nashukuru Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na majibu ya Mheshimiwa Waziri, lakini nina maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, halmashauri nyingi hazina uwezo wa kujijengea viwanja zenyewe, ikiwemo halmashauri ya wilaya ya Ileje. Sasa nataka kujua mpango wa serikali ni upi kuhakikisha mnazishawishi taasisi binafsi ili zije ziwekeze uwanja katika halmashauri ya wilaya ya Ileje, hasa ukizingatia kwamba Ileje ni wilaya ambayo iko mpakani baina ya Malawi na Tanzania. Je, hamuoni jambo hili linaweza likawa ni fursa?
Mheshimiwa, swali. Mheshimiwa Stella, tunajua Ileje iko wapi?
Lakini swali langu la pili,
Uliza swali.
tayari nimeshauliza swali la kwanza Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Waziri.
Swali langu la pili, halmashauri ya mji wa Tunduma imetenga viwanja kwa ajili ya michezo, kikiwepo kiwanja cha kata ya Chapwa katika halmashauri ya wilaya ya Tunduma. Sasa nataka halmashauri ya mji wa Tunduma, nataka kujua serikali hamuoni umuhimu wa kuharakisha zoezi hili ili uwanja uweze kujengwa na wananchi waweze kunufaika kama ilivyopangwa? Asante.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, nimshukuru Mheshimiwa Stella kwa maswali yake mawili ya nyongeza. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali, wizara yenye dhamana ya utamaduni, sanaa na michezo, kwa kushirikiana na ofisi ya Rais TAMISEMI, tuko katika mkakati wa kuhakikisha kwamba tunakuwa na sports center moja katika kila halmashauri ikijumuisha viwanja au michezo yote. Mkakati huu utakapokamilika tutaweza kuleta katika bajeti ya mwakani na unaweza ukaanza kutekelezwa kwa serikali kushirikiana na taasisi binafsi na wadau wa maendeleo.
Mheshimiwa Tarimba.
Nikushukuru Naibu Spika kunipa nafasi ya kuweza kuuliza swali dogo la nyongeza. Mheshimiwa Waziri ametaja juhudi iliyofanywa na Halmashauri ya Manispaa pale Kinondoni ambapo jumla ya shilingi bilioni 10.1 zitatumika uwanja ule ukiwa umekamilika. Ni uwanja wa mfano mpaka Simba Sports Club inakwenda kucheza pale. Sasa Mheshimiwa Waziri, ningekuomba uipongeze Halmashauri ya Manispaa kisawa sawa, halmashauri inayoongozwa na mstahiki Meya Songoro Mnyonge, naibu meya Michael Urio pamoja na mkurugenzi Hanifa Hamza na mbunge wao Tarimba Abasi.
Uliza swali Mheshimiwa Tarimba.
Nakushukuru Mheshimiwa.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, nirudie tena, nichukue nafasi hii kuipongeza halmashauri ya Kinondoni inayoongozwa na Mheshimiwa mbunge Abbas Gulam Hussein Tarimba kwa kujenga uwanja mzuri wa kisasa ambao umetumika kwenye mashindano ya CECAFA na sasa hivi unatumika na vilabu vyetu vikubwa vya Simba na Yanga. Halmashauri nyingine tuige mfano wa halmashauri ya Kinondoni.
Lakini kwa kweli Kinondoni imefanya vizuri. Mheshimiwa Matiko.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Ni kwa nini serikali isiweke kipaumbele cha ujenzi wa uwanja wa kisasa wilayani Butiama ambapo ni kwa baba wa taifa katika kumwenzi ili kiweze kutumika kwenye mashindano ya AFCON na kuweza kutoa fursa kwa watu wengi kutembelea hata kaburi la baba wa taifa na kukuza utalii?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nirejee tena. Jukumu la msingi na la awali ni la halmashauri husika.
Na ndio maana nimezipongeza halmashauri ambazo zimefanya vizuri, ikiwemo halmashauri ya Ruangwa ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa kwa kujenga uwanja mzuri. Sisi kama wizara na serikali tutashirikiana na halmashauri ya Butiama kuwapa ushauri na kuwatafutia wadau ili wafanye kama halmashauri hizi nyingine ya Namungo, ya Ruangwa, Kinondoni, Nyamagana, Babati na halmashauri nyingine.
Na Bunju. Mheshimiwa, tunaendelea. Wizara ya Mifugo, Mheshimiwa Zakaria Kamonga.
Mheshimiwa Joseph Kamonga, mbunge wa Ludewa, anauliza, je, lini serikali itajenga vichanja na mahema ya kisasa ya kukaushia samaki na dagaa kwa kutumia nishati ya umeme na jua Ludewa? Naibu Waziri.